Hapo sio rembo zao, mina Kajala tukigombana, kesho ndo wapata nao.
Waswahili, mambo yanazidi kupamba moto huko kwenye mitandao ya kijamii. Ni Juma Lokole bwana, kupitia ukurasa wake wa Instagram ameweza kuonesha kushangaa kwa kile ambacho kilichotokea jana Harmonize alipomtaja Kajala kwenye show yake aliyoifanya pale Tanganyika Packers usiku wa jana. Amemtaja Kajala kwamba wao wamegombana lakini watapatana inshallah Mwenyezi Mungu akijalia. Kasema kwamba wagombanao ndio wapatanao, yeye na Kajala wamegombana, ana hakika kwamba watapatana. Sasa Juma Lokole alipoona hii akakichukua hiko kipande, alafu akaposti kaandika pale juu Kajala tena, kaonesha kama vile kuchukizwa, emoji ya kuchukizwa. Alafu pia vile vile ameandika kwenye caption hapa, ambayo ameandika caption ambayo inasomeka hivi hapa na nukuu: koma we ha, yani huyu baba mpaka amtoe bandama Kajala. Alafu kaeka viemoji vya kulia pale, alafu anasema nauliza ananiudhi sana. Yani Harmonize anamuudhi sana Juma Lokole, kitendo ambacho anachokifanya hicho cha kuendelea kumng'ang'ania Kajala. Jamani, jina jipya ambalo waja wamempatia Harmonize kwenye comment ambazo nilizopitia kwenye huu ukurasa wa Juma Lokole ni king'ang'a wa kiume. Tunamfahamu king'ang'a wa kike ambaye ni Zuchu, ama mwanadada Zuhura. Watu wamembatiza jina la king'ang'a kwa sababu ameng'ang'ania ng'ang'ana ng'ang'ana penzi la Diamond Platnumz, licha ya mambo mengi ambayo yanatokea huko mitandaoni tunaona, lakini bado amesimama katika msimamo wake ule ule kwamba yeye na Diamond bado ni wapenzi. Lakini japo hapa katikati kuna mambo yametokea jamani, Diamond na Zuchu wameonekana hawako pamoja, lakini kikubwa ni kwamba watu wamezungumza mambo mengi jamani, kusema kwamba labda pengine wameachana hapa na pale. Hata mimi Mswahilina pia vile vile nimeunganisha zangu dots baada ya kumwona Rita Norbert naye akielekea kule Kilimanjaro ambapo ni karibu na kule Ngorongoro alipokuwepo Diamond Platnumz. Watu tukaunganisha dots kwamba pengine labda Zuchu na Diamond wameachana. Lakini bwana, jana kupitia ukurasa wa Instagram wa Diamond Platnumz ameweza kumposti Zuchu na akiandika usingizi wangu, inamaanisha bado wako pamoja jamani. Watu tunaongea lakini bado wako pamoja. Inawezekana kwamba ni maneno tu, lakini Diamond ndo kashaandika kwamba pengine nyinyi mnasema hivi na vile, lakini wao wako pamoja. Turudi kwenye mada yetu ambayo tunamzungumzia Harmonize na Kajala. Na Harmonize bwana ameonesha hisia zake za kumpenda Kajala, lakini katika kumpenda kwake kuna vitu mbalimbali ambavyo vimetokea, na mojawapo lililotokea ni hili ambalo leo Juma Lokole ameshangazwa na kitendo cha Harmonize kuendelea kumng'ang'ania Kajala. Tunakwenda kusoma comment ambazo zimezua gumzo kweli kweli kutokana na hii posti ya Juma Lokole. Comment jamani zimekuwa hot sana na watu wameandika maneno magumu sana humu ndani jamani, wameandika maneno magumu kweli kweli, ikiwemo mojawapo bwana, tunaanza kusoma hapa. Huyu anaitwa Sahimu anasema hatimaye tumempata king'ang'a wa kiume, Zuchu amempata sapota wake. Jamani, yale niliyokuambieni kwamba watu wamembatiza majina huku, wamembatiza jina la king'ang'a wa kiume, kana kwamba Harmonize anang'ang'ania penzi la Kajala, Harmonize anang'ang'ania sehemu asiyependwa. Watu wanaamini kwamba labda pengine Kajala hataki tena kurudiana na Harmonize, lakini nyie hamwezi jua jamani, siku ambapo watarudiana hapo tutabaki midomo wazi. Huyu anaitwa Beyonce anasema Tanzania kuna ving'ang'a wawili ambao ni Zuchu na Harmonize. Jamani, yale yale jamani, watu wanang'ang'ania kwamba Harmonize ni king'ang'a wa kiume. Queen Upendo anasema Juma umesahau au walishawahi anasema walishawahi lala bila nguo, shauri zako. Haya ni maneno jamani, haya ni maneno. Watu ambao wamelala bila nguo jamani, watu wameshawahi kuwa wapenzi, sio vizuri kuwaingilia, maanake muda wowote saa yoyote wanaweza karudiana ukaumbuka. Huyu anaitwa Am White anasema Konde Tupo na wewe mpaka Kajala akuue. Watu wanaamini hivyo kwamba jamani Kajala atakuja kumuua Konde kwa sababu Konde ampenda sana Kajala na kila siku anazungumza hisia zake. Huyu anaitwa Leila anasema king'ang'a wa kiume tushampata. Jamani, king'ang'a wa kiume ni Harmonize kuanzia leo. Mswahilina pia nambatiza kama king'ang'a wa kiume. Pambania penzi lako baba. Jamani, nimewaleteni hayo tu ambayo Juma Lokole leo, na ili uendelee kuwa kwanza kupata habari zetu, basi usisahau kusubscribe, kulike na kucomment.